Ne lis pas. Si tu veux, si tu connais, tu peux lire.
Jérémie 32, verset 14, il est écrit, c'est le nom de Jésus. Il est écrit, c'est ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Prends ces écrits, ces contrats d'acquisition,
Zwa contrat oyo.
Kamata ile kikaratasi.
celui qui est cacheté et celui qui est ouvert, et mets-le dans un vase de terre, afin qu'il se conserve longtemps. Amen.
Ah. Comment maman na bato osala bango bafe na kati ya église?
Kwa kweli unaandikaka barua moyo hapana nje, lakini ndani ya kanisa.
Betelesi moko. Afin qu'il conserve longtemps.
Juu ibakie siku za njoo kusema
C'est-à-dire, c'est pour les générations qui sont à venir.
na ikuwe juu ya kizazi yako ile yenyewe itakuja.
Parce que tant que récupérer elanga,
Juu wakati mtakamata ile shamba, ile shamba
elanga wana, oh, esomama na mbongo, ebongama mpe na mbongo.
iuziwe na pesa na iweke pia na pesa.
Donc c'est un champ de bonheur.
Ilikuwa shamba ya uzuri,
Bonheur, bonheur, bon.
ya heri.
C'est un champ où il y a de l'or,
Ndani ya ile shamba kulikuwa dhahabu, kulikuwa na vitu ya udongo ya mingi sana.
beaucoup de minerais. Alors, si vos descendants arrivent à récupérer les champs là, ils seront riches.
Sasa wakati kizazi, wakati watafika juu ya kuchukua ile shamba, watakuwa watu wenyewe wanachana pesa.
Or, acheter encore,
Kweli kuiuza tena,
oh, kosomba yango lisusu, oyo eza kozwa possession ya mabele
kuiuza tena ilikuwa kukamata, kuitega, kutega
mpe kozala propriétaire,
na wewe peke ukuwe msimamizi yake mwenye nayo,
kozwa possession mpe kozala propriétaire.
kuitega na wewe peke ukuwe mwenye nayo.
Okoki kofutela lopango, oza propriétaire te ya ye.
Unaweza ingia mlupango ya baba
Ata odekore ndenge nini, eza ya yo te.
hata unatengeneza ile nyumba unaipamba mzuri, haiko yako.
Olingi osala libala, mariage, okoki kovanda epa na moto, epa grande sœur na yo, nazoluka vie. Ata osombi baventilateur, ata osombi bandako, osombi baradio, okotia na salon te, po salon eza occupé na biloko na ye.
Hata kama unataka fanya ndoo, unaenda ikala kwa kaka yako, unauza biti, unauza machungu masani, hautaiweka musalo yake, juu ile salo iko yako ya mwenye nayo.
Okofina nango na chambre,
Utaiweka tu ndani ya chumba yako.
okotia mpe molili makasi te, po eza ndako na yo te.
Kama uliuza radio, utapandisha sauti, haiko nyumba yako.
Les chrétiens ne sont pas propriétaires souvent.
Bakristo wa mingi biko ba propriétaire vitu.
Betela Yesu maboko.
Pigia kwanza Yesu makofi.
Ata osombi ventilateur, okotia na salon te, soki kolo salon aye nana ti ventilateur oyo
Hata unauza ventilateur, hautaitia msalo. Ujui mwenye salo kikuya, hii ventilateur hapa ni ya nani?
longola wana, aobala bana, longola yango.
Munitoshe hai. Anaita watoto wake mkwe kwa munitoshe hai.
Yango totondi na bahaine, na baconflit, parce que eza ndako no te,
Njoo kwa maana tunajana machuki na makonfli.
aza na droit.
Njoo iko nyumba yako, mwenye nyumba iko na droit.
Bakanda moko ezanga ntina, oza na yango, ozodévelopper yango, eza na ntina te, eza na sens te.
Mabisirani moya ya burebure uko na komalisha enye haina kama maana.
Ndako na yo,
Nyumba yako kama utasirika ni kwako.
epai na yo.
Ni kwako basi.
Il y avait tellement la pauvreté, de misère.
Kulikuwa kuteseka na kukosa pesa kwa ile mkini.
Et bazalaki misère ezalaki pénible jusqu'à ce que il n'y avait pas de billet de banque.
Na mpaka kwa ile mkini hata pesa ikukuwa naonekana.
Mais rien ne pouvait acheter.
Lakini hakuna kitu yenye bangeuza.
Donc les choses étaient bloquées.
Kila kitu ilifungiwa.
Mais Dieu avait dit, achetez les champs.
Lakini Mungu akamwambia, anamwambia aseme uza ile shamba.
Malgré la souffrance, malgré tu es en prison, Jérémie,
Hata kuteseka kwako. Hata kama usema kama uko hauna pesa, njoo kuweka lomba lomba ndani ya kanisa.
okoki kozala pauvre, okoki kozanga, mais okoki kozala riche na prophétie, na parole, na molimo, na connaissance, na écoute ya Saint-Esprit.
Unaweza kuwa maskini. Unaweza kosa. Lakini pia ndani ya kusikia Roho Mtakatifu.
Kozala pauvre etindi yo te kende kolomba lomba lomba senga senga. Ozala papa, mama, tukokende kaka.
Haiko kukuwa maskini ukiona mtu unipatie hii, unisaidie.
Otambolaka ndako nyonso ya bandimi na chasse na kasaki, awa ozwi fufu, awa ozwi Thomson, awa ozwi laurier, awa ozwi boye, ozosala recensement, recensement. Quelle pauvreté!
Profete gani ile?
Nayebi nyonso aza pauvre.
Uko unatembea na sachet kwenda lomba lomba mnyumba wa Kristo, balikwambia Mungu wetu ni maskini.
Mpe kosalaka prophétie ya lokuta, opesaka ya lokuta.
Kila siku kusemaka kupanama unabii ya uongo na mamesaje ya uongo.
Betela Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Soki otuni pasteur Thomas aza te na mama Chantal, napesaki prophétie ya bana longwa Bukavu, nalobaki nakei koyebisa gouverneur, gouverneur bakolongola yo,
Nili heureusement papa Thomas na mama Chantal biko hapa, nilikwambiaka unabii, mimi naenda ambia gouverneur wenu wa Sud Kivu kama watamutosha.
okozwa combat jamais vu.
Nilimwambiaka kama utapata vita moya ya maajabu.
Nasalaki mbongo, nake ntango ekokisami, babengi nga famille na bango mobimba,
Sikumlombaga yangu pesa. Nilifika tu. Ninamwambia wakati ile yenyewe ilisema inatimilika, jamaa yake mzima bananiita.
naboyi kokutana na bango.
Nilikatala kuonana nabo.
Nalobi c'est l'Éternel qui avait parlé.
Mimi nasema hivyo, mimi ndio nilisemaka, Mungu ndio alisema.
Okutana na Nzambe.
Mkutanane sasa na Mungu.
Je parle ça avec beaucoup de respect. Nalobi na bango, nalobi na ye okozonga.
Kisha mimi narudia tena kumwambia utarudia.
Na matata wana okozonga soki na place là.
Ananiambia aseme kwa hii fujo yote yenye iko ndani ya ile mwingine. Mimi namwambia Mungu anakuweka pale, mimi nakwambia utarudia.
Lelo azali.
Leo sialirudia.
Tu peux être pauvre,
Unaweza kuwa maskini,
mais esprit ya Nzambe eza pauvre.
lakini roho ya Mungu haiko maskini.
Okoki kozala locataire,
Unaweza kuwa locataire, Mungu haiko locataire.
Nzambe azalaka jamais locataire. Ye nde nkolo mabele.
Pangai yeye peke ndio mwenye udongo.
Bobola souffrance etinda yo te bilobaloba, ozala komaîtriser nzoto.
Umaskini uanze sema sema ukose na maîtrise ya mwili yako. Hapana,
Non,
hapana, hapana.
non. Ngai nabwaki biloko na ngai libanda na gouvernement
Mie gouvernement tupa vitu yote hii tena vitu gani ya kanisa?
et puis église. Nalobi eloko te, mais ifutala bureau na ngai, ifutala ndenge nateka bureau e nasomba église mbongo ya mutu te,
Sikusema kitu. Ifone kwenye ofisi yangu ile kanisa niliuzaka
nasala retour ya mutu te,
na sikukimbiliaka kwa mtu na sikuita watu.
mpe nabengi motu. Okozala na baproblème, maîtrise de soi
Unaweza kuwa na mashida, ukuwe na ile na kiasi
et respect personnel
na heshima yako binafsi,
et la sagesse comme l'argent du pays. La sagesse.
ikuwe kama vile ile hekima ya pesa yenye waliuza ile shamba.
Betela Yesu maboko. Alors les choses étaient très, très bloquées, bloquées, bloquées.
Ile wakati kila kitu ilikuwa ya kufungwa ya kufungwa,
Mais Dieu avait obligé d'acheter le champ.
lakini Mungu anashurutisha auze shamba juu ya shamba.
Parce que le champ, la courbe signe de la richesse.
Ilikuwa njo alama ya utajiri.
Et le côté de ces champs-là, c'était pour les descendances.
Kisha kupitia tu ilikuwa juu ya kizazi chake, wataiuza wana watakuwa ndani ya furaha.
Ils achèteront, ils seront dans la joie. Et cette acte de vente
Na sasa ile makaratasi
sera gardée comme portion
itawekewa kama vile urithi ya kizazi.
de descendance. Parce que la descendance va récupérer le champ.
Juu ile uzazi itakamataka ile shamba.
Dès qu'ils vont récupérer, ils seront dans le bonheur.
Wakati wataikamata watakuwa ndani ya kupaki
Ce n'est pas un champ de toi, Jérémie.
haikukwaka, haiko shamba yako Yeremia.
C'est ce qu'Abraham avait aussi fait.
Na njoo vile vile Abrahamu naye alifanya
Quand il était à Canaan, comme un passager,
wakati alikuwa pale Kanaani, kama vile mpita njia,
mais la promesse a été donnée à la postérité.
na ahadi ilipatiliwa kwa kizazi.
On lui a dit, ta postérité héritera la terre de Canaan.
Banamwambia kizazi watarithi udongo ya Kanaani.
Et maintenant, par quelle puissance ils vont hériter?
Sasa namna gani wala kwa uwezo Makapela.
Là où se trouvent les cavernes.
Na pale njo kuko ile shimo.
Genèse 23, verset 7 à 9.
Nous lisons Genèse 23, 7 à 9.
7-9.
Il est écrit, Abraham se leva et se prosterna devant le peuple du pays, devant les fils de Heth, et il leur parla ainsi. Si vous permettez que j'enterre mon mort et que je l'ôte de devant mes yeux, écoutez-moi et priez pour moi, Ephron, fils de Tsochar, de me céder la caverne de Macpéla qui lui appartient.
Abrahamu anababembeleza,
Osipiliaka bopesanga mabele ata eteni moke,
munipatie hata fasi kidogo tu ya udongo, niuze ile udongo juu nizike maiti yangu.
nasomba mabele, nakunda ebembe na nga. Somba na mabele ya potier mpona bapaya.
Banaenda uza udongo juu ya bageni, ya mfinyanzi juu ya bageni.
Ya mfinyanzi.
Basombi oyo Abraham asombi mabele ya promesse
Banauza kweli, alienda uza sasa udongo ya ahadi
oyo bato bakokota cité de promesse, cité d'Abraham.
wenyewe ndani ya mji ya Abrahamu, mji ya ahadi.
Abinasomba te moke oyo
Anamwambia unipatie tu niuze hata hapa
po eza ya promesse, promesse s'accomplir.
juu ile ahadi itimilike.
Merci.
Soki Nzambe alobi no likambo,
Kama Mungu anakuambia kitu,
yekola mpe kozala attentif mpe kopratike.
ujue kusikiliza mzuri na uitumikie.
Bato ebele baloba liloba Nzambe mpe bateya na facilité, mais bapratique parole te. Baza modèle mpe exemple na bango moko.
Batu ba mingi banahubiri
Bamoni liloba Nzambe ezali facilité ya kote.
kutana neno ya Mungu ni rahisi kuhubiri, lakini bopeke abatumikie ile maneno yenyewe biko na
Non, Abraham, Nzambe alobi na Jérémie, Jérémie asali. Nzambe alobi na Abraham, Abraham asali mpo na promesse s'accomplit un jour.
Mungu anamwambia na Yeremia, ahadi itimilike siku moja.
Mais un jour ezala mpo na ye te, mpo na génération ya nsima.
Sasa ile siku moja juu yake, juu ya
Oyo tozosala yango eza mpo na biso te, mpo na génération.
yenye
Oyo Meji azosala eza mpo na génération. Oyo Joma asali ezali mpo na génération. Kokomisa église te ya yo, kokomisa église te mosala Nzambe ya yo te, eza mpo na génération.
hii yenye tuko nafanya iko juu yetu, juu ya kizazi yetu. Tusikuwa nakamata kanisa tunaikamata na kuwa juu yetu. Unakamata kanisa na kuwa yako binafsi. Hapana, iko juu ya kizazi chako.
Betela Yesu maboko. Dieu lui dit, arrachète
Mungu anamwambia uza,
les champs. Je ferai le contrat moi-même, la reconnaissance moi-même.
uza hivi. Mie peke nitafanya ile
Le contrat le droit d'être gardé et bien paiement.
peke. Inabidi ile karatasi iwekee mzuri, uiweke
Et les étrangers ont retrouvé une possession de sépulcre.
na wale wageni nabo balipata nafasi ndani
Oh, cette possession a donné le droit de terre.
na ile nafasi ilipana njoo ahadi ya udongo,
Oh, ce droit de terre, c'est ce qui permettra l'accomplissement des promesses.
na ile sheria ya udongo ile njoo itafanya ile ahadi itimilike.
C'est pourquoi vous allez voir en acte 1, acte 1, verset 19.
Njoo kwa maana utaona
Merci beaucoup.
Matendo ya Mitume.
Mystère Mystère Akeldama.
Okuta na kati ya acte 1. Mateya eza makasi, bokocomprendre yango na suki.
Hii yenyewe niko nasema ni ya nguvu, lakini mtaielewa tu kwa mwisho.
Kabisa.
Okocomprendre ke yo ntango oza racheté te mpe oza na droit te ya kosomba mabele, parce que souffrance na yo ezochange te à cause nano oza na place te, oza positionné te liboso ya Nzambe.
Wakati mwingine utaelewa kama dini yako haiyabadilika juu hauyajiweka sawasawa mbele ya Mungu, ndio kwa maana uko nahangaika juu ya Injili.
Yango ezosekateka na évangile.
Nous lisons Actes des Apôtres, chapitre 1er, verset 19, j'ai le nom de Jésus. La chose a été si connue de tous les habitants de Jérusalem que ces champs étaient appelés dans leur langue Akeldama, c'est-à-dire champ du sang.
Galeri. Aketama.
Alléluia.
Amen. La chose a été si connue De tous les habitants de Jérusalem.
Jambo lijulikana kwa watu yote ya Yerusalemu.
Et le champ était appelé Akeldama, c'est-à-dire le champ du sang.
Na shamba ni Akeldama, njo kusema shamba ya damu.
Et ce champ du sang, on dit qu'il était connu de tous les habitants de Jérusalem.
Na ile shamba ya damu wanasema kama ilijulikana ndani ya ile
Bato nyonso bayaki elanga wana, eza elanga ya makila.
balijuaka kama ile shamba ni shamba ya damu.
C'est le champ qui donne droit
Na ile shamba njo inaleta haki
des cités des étrangers qui sont dans les nations.
juu ya fasi ya wageni yenye iko ndani ya mji.
C'est Akeldama alors, comme le champ du sang,
Ile Akeldama kama vile shamba ya damu.
et Jésus dans la souffrance, Jésus dans la prison, comme Jérémie dans la souffrance, comme Jésus, comme Jérémie dans la prison, Jésus dans cette souffrance, et il a été là-bas, on a acheté cette champ pour que Jésus verse le sang, pour que les étrangers aient le droit.
Yesu ndani ya mateso, Yesu ndani ya gereza. Jinsi Yeremia, jinsi Yeremia, Yesu ndani ya alikuwa juu wale wageni bakuwe na sheria, bakuwe na haki.
Wawe na haki.
Jésus na kati na elanga wana, ye mpe na kati ya souffrance, ye mpe na kati ya prison, lokola Jérémie na prison, lokola Jérémie na souffrance.
Yesu ndani ya ile yeye peke ndani ya peke ndani jinsi Yeremia, jinsi Yeremia ndani
E bamemi ye na elanga wana, asopi makila wana.
anamupeleka anamiki
Makila wana ezali mpona baétranger. Papa, étranger wana ezali bapaye, ezalaki yo na nga, tozalaki mosika na promesse. On était loin de la promesse à cause du sang qui était versé dans cette champ, à cause de ce que Jérémie avait acheté.
Sie mimi na wewe tulikuwa mbali sana na ahadi,
Okio tozalaki mosika.
tulikuwa mbali.
Oloba ngai naza pauvre, biso toza babola. Dit ceci, la Bible dit ceci,
Biblia inasema
c'est la promesse d'Abraham, il dit ceci:
ndani ya ahadi ya Abrahamu anasema hivi,
tout le monde sera béni à cause
watu wote watabarikiwa juu yako Abrahamu.
de toi, Abraham. Mais pour que tout le monde soit bénéficiaire, les étrangers et les païens, c'était obligé d'acheter les champs dans la terre.
Sasa juu wale wageni na wapagani, ilikuwa kwa ajili ya kwenda uze
Et ce champ-là, pour que Jésus verse le sang, pour que les pauvres bakota, pour que les riches bakota, bato nyonso akota, oyo aza maladi akota, oyo aza mosika apusana. Nous sommes approchés Bozala makasi bosunga ngai na koteya kaka nde na mbele libo.
Nitamuita, munisaidie, mtanikumbusha. Nimuite tu jinsi mimi namuita.
Soki makila ya Yesu te,
Kama ingekuwa damu ya Yesu, hatuna hatua ya kusafiri.
toza na droit kovoyage te. Angola ozovoyage États-Unis, Angola, wapi, kuna, wapi, mboka na yo.
Wala ile mamingine kwenye uko na safiri yako kupitia tu damu, Mungu anatuokoa.
Yebisa kaka bato okokende te kuna. Mais à cause du sang, à cause du sang, Nzambe akangoli biso. Tokomi barachetés, tokatisi bafrontière, tokatisi bandelo, tokatisi kokende mosika.
Tunakuwa
Yebisanga na famille nana voyageaka lokola yo. Yebisanga na famille nana voyageaka lokola yo.
sasa. Angalia ndani ya jamaa yako, nani anakuwa anasafiri kama wewe?
Nana asalelaka Nzambe lokola yo.
Nani anatumikia Mungu kama wewe?
Nana asimbaka mbongo lokola yo.
Nani anagusa franga kama wewe?
Eloko mokobetela Yesu wana maboko te, eloko moko eza na yango. Motema ya kindoki eza na yango. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Lelo, nous sommes les rachetés. Nous avons droit d'acheter. Nous avons droit de voyager. Nous avons droit d'avoir l'argent. Nous avons droit à cause de champ du sang.
Tuko na haki ya kusafiri, tuko na haki ya kuuza, tuko na haki ya kubarikiwa, tuko na haki ya kila kitu kupitia damu ya Yesu.
Oza na droit konga.
Tuko na haki
Soki
damu ya Yesu. Kama juu ya ile shamba ya damu, kama
Likolo ya elanga ya makila.
Ndio.
jamaa yako baliuza shuti yetu pale.
Basomba Et Abraham asombi po tokota na promesse.
Abrahamu aliuza kuingia ndani ya ahadi, ile ahadi
Promesse eza ya biso te. Promesse eza ya Abraham. Alobi tout le monde sera béni à cause. Tout le monde sera béni à cause. On parle de ta famille, on parle de tout le monde, on parle de toi, on parle de tout le monde, on parle de toi, on parle de tout le monde, on parle de celui-ci, on parle de tout le monde, on parle de celui-là, on parle de tout le monde, on parle de Barrette, on parle de tout le monde, on parle de Balotelli, on parle de tout le monde, on parle de Bakongo, on parle de tout le monde, on parle de Baluba. Que tout le monde sera béni.
Watu wote watabarikiwa kupitia wewe. Wakati wana simama,
Okobetela Yesu.
pigia sasa Yesu mikono.
Bato ebele baza na droit kokota te mpo bayebi importance te ya makila ya Yesu.
Habana droit kuingia, haki ya kuingia, juu abajue sa kusamini Yesu.
Yango na ntongo yango
Ndio kwa maana asubuhi ya leo
moto nyonso apesanga enveloppe. Soki famille, soki osomba nanu lopango te, ane tozokokenda ngai osombi lopango, pesa enveloppe.
kama weye hata uko mdogo hauyauzaka parcelle, hii mwaka yenye tuko hapo utauza parcelle. Mwaka yenye tuko naenda ingia utauza parcelle.
Soki na kosenga mbongo te,
Kama huya kusaka pesa,
nalingaka na ngai te bato ya mbongo, bato baza bapipiste.
nisipendake sie kunitaka sindikiza.
Omoni moto azolata malamu, oza paniqué. Soki moto alata malamu, oza paniqué.
Unakutana mtu anafanya mzuri, wewe unatisha, unakuwa shangala shangala,
Naogopa.
unakuwa naogopa, unaanza sema,
Obandi koloba aza na kisi,
unaona ule usimsogelea anakuwa dawa,
aza molozi.
ule anakuwa mchawi.
Bato soki kasi yo bongi nakobeta yo na molozi.
Sasa na wewe kama Mungu anakubariki na kupatia fulana, na wewe tuite nani?
Or elanga wana ya Jérémie ezalaki na or, ezalaki na minerais nyonso.
Kumbe ile shamba ya Yeremia kulikuwa ndani dhahabu, kulikuwa na fedha na kila kitu.
Elanga ya Abraham ezalaki na promesse ya Jésus, ezalaki na makila ya barachetés.
Ile shamba ya Abrahamu ilikuwa na ahadi ya Yesu, ilikuwa na damu ya ukombozi.
Signifie yo
Sasa njoo kusema wewe,
ngai nazosambela kaka enveloppe.
mie naombea tu hii bahasha.
Papa, baenveloppe oyo nazopesa papa,
Baba, hii bahasha mimi napatia baba, atapatia watu.
akokabela bato baenveloppe nyonso.
Amfelokama kila mtu alikamata akwe abarikiwe, akwe na haki, akwe na haki ya kupata,
Motu nyonso akozala azwi enveloppe, akoma riche, azala bailleur, azala na droit, azala na droit, droit ya kobonga, droit ya koavancer, droit ya kobala, droit ya kovoyager.
ya kuokoa, ya kusafiri.
Aza soki aza koluka visa, azwa visa.
Kama alikuwa ile ifanye ila tupa
Enveloppe oyo esala bilembo, nabwaki na kati ya salle, nabwaki na kati ya salle bilembo nyonso.
hadi alama yote.
Zwa
Mingi sana.
Nazozela ozwa enveloppe bongo nasala prière.
Mimi nataka kuka.
Yaya, enveloppe wana mpona toza na tobanda kodéclarer na droit mpe ya kobonga, na droit mpe ya kolia, na mpe na droit ya kolongwa locataire, na mpe na droit na longwa locataire.
Sema juu ya ile bahasha. Sema juu ya ile bahasha. Mimi nakatala.
Balocataire, nani aza locataire?
Nani iko locataire hapa? Simame mwenye kwa mpangai.
Loba lelo.
Sema leo.
Naboyi Yesu, mola na yo opesanga accès ya koavancer, opesanga accès ya kokende liboso, opesanga accès.
Niko
Famille na biso tobotaka mwana moko mpe mwana moko, bota esu te, obota libala ya libala.
Mjamaa yetu ukiolewa.
Vous avez droit de l'achat. Eloko na droit ya l'achat. Vous avez droit de l'achat. Droit yango wana enveloppe, kende kosomba, kende kosomba, kende kosomba mabele, kende kovoyager, kende kobala, kende kozala moto monene, kende kozala moto ya mbongo, kende kozala moto azovoyager kwenda kutuka, kwenda kutuka, kwenda kutuka.
Mwenye anaenda na anarudia, ukuwe mtu mkubwa, Mungu akubariki.
Loba te baza na banda kosalela Nzambe, nazosentir bablocage ntango nazalaki paye, nazalaki na mbongo, nazalaki bien te. Yo oza na sorcellerie,
Usiseme tangia mie nilianzaka tumikia Mungu, hakuna kitu yenyewe naendeleaka. Hapana, kama niendeke zeke wewe uko mchawi.
yo oza na société, parce que makila ya bilanga wana ezokotisa biso tokoma bariche, tosimba badiamant, tosimba baor, tokoma bato ya mbongo.
Wewe uko mlozi. Ile damu inafanya sie tukombolewe, tukuwe watu wazima, tukuwe na pesa, tukuwe na safiri, tukuwe na maisha mzuri.
Soki natali na famille na moto aza kovoyager lokola nga aza te,
Si kama mimi naangalia ndani ya chama yangu, hakuna mwenye,
mais Yesu asombi ngai na voyageaka mokili mobimba.
lakini natembeaga dunia yote.
Ngai nde naboyaka bavoyage.
Mimi peke
Avant nabaya awa, naboyi voyage Espagne, naboyi voyage ya Canada, naboyi voyage ya États-Unis.
avant nifike hapa, mie peke mimi nakatala voyage ya Canada, ya Espagne, ya États-Unis.
Nalobi na bango nalingi te, nakei Goma.
Mimi nakatala, wananiita Goma, mimi naenda
Balobi kuna mboka ya maladi, mboka ya bitumba, mboka ya guerre.
huko, naenda kule ujue kama vita iko.
Nga lobi nalingi mboka wana ya guerre, eza mboka kitoko, parce que Jésus est là-bas, Jésus est là-bas, Jésus est là-bas.
Mimi nasema mimi napenda.
Yango lelo mpona mabele ya Goma, nadédier yango epai na Yesu. Tika Yesu azwa contrôle ya mabele oyo, tika Yesu akota possession ya bitumba oyo, tika Yesu abima likambo ekoma ya ye. Onode Nzambe apambola liloba na ye.
Mungu abariki neno.
Karibu kuleta sadaka wakati tunaimba.
Kamate.
Baba Mungu, maajabu yako, wagonjwa waponye kwa jina la Yesu Kristo, wenye shida na matatizo na vita wapiganie na wafanye kuwa washindi. Naomba maana umesikia, cha kumi uitakase na kuibariki.
Wapendwa katika Bwana, tunawasalimu jina kubwa. Tunawakumbusha kama siku ya kwanza hadi siku ya tano timu ya Emigo Sport, na kwa neema ya timu yetu na kikundi cha evangelisation sekretariat ya kanisa. Wakristo wote, kanisa lote tunajulisha.